Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Pale amesema huu msimu ni moto, ni moto, ni moto. Ni msimu ambao unajua kabisa kwamba tumepoteza heshima katika masuala ya kupata ubingwa ndani ya miaka mingi sana. Kwa hiyo ni msimu ambao viongozi wamedhamiria ubaya ubwela, na ndio maana hatukuja na slogan yoyote. Tumekuja na slogan ile ile ya ubaya ubwela season 2. Ina maana kwamba ni msimu ambao tunakuja kurudisha heshima kivyo vyote ili kuonyesha swala hilo. Tarehe 16 ni siku ambayo Simba inakwenda kufanya vizuri, ni Simba ambayo inakwenda kufungua.
Uko poa?
Mimi niko good sana.
Dakika 90 zinatamatika, unalizungumziaje tamasha la mnyama?
Mimi napenda nilizungumzie tamasha kabla ya dakika 90. Kwanza tamasha lilifana sana.
Ndio.
Ni tamasha ambalo ndani yake limekuwa tamasha moja zuri, tamasha la kuvutia, tamasha ambalo lina vitu vingi sana. Ukizungumzia performance ya wasanii ambao wamealikwa, wamefanya performance heavy sana. Kwa hiyo niseme ni tamasha ambalo ndani yake limeburudisha, pia lina mfano wa kuigwa kwa wale wanaopenda kuiga, tunawaruhusu vitu walivyoviona vya kuvutia waige tu. Na mwakani nadhani tutakuja bora zaidi ya tamasha hili.
Ndio. Watani zenu hivi sasa baada ya mnyama kufanya tamasha wanasema tamasha lenu lilijaa misukule. Wewe una kauli, unazungumziaje?
Misukule ni ipi?
Si yale mazombi?
Alikuja na Mbosso Khan?
Wanasema tamasha la misukule.
Hawana ubunifu. Wao tuachie sisi. Hilo tamasha kwani katika ukizungumzia hiyo wanaita wao sio Yanga Day na Simba Day. Kilianza nini mpaka wao wakawa na Yanga Day?
Simba Day imeanza.
Basi ishia hapo hapo. Kwa hiyo wao kama wameangalia tamasha letu, yani wameliona bora, wametafuta pa kutolea kasoro, wakaona kwenye misukule. Ile mizombi, au hujasikia nyimbo tunakuja kama mizombi, hujawahi kuiona ile? Ule ni ubunifu wa Mbosso Khan, alafu kafanya bonge moja la show. Mimi mwenyewe nampa pongezi, yani bonge moja la show. Hao wanaotoa kasoro wamekosa kona, si unajua?
Wanasema siku ya Ijumaa ndiyo itakuwa tofauti kati ya msanii wa shughuli na msanii wa matukio maalum.
Wao wanatafuta kiki cha kufanya tamasha lao liwe na mvuto. Sisi tushafanya, tumeshamaliza, sisi tushajaza uwanja. Yani kila alokuja leo kila mwana Simba kafurahi. Kwa hiyo wao kama wanazungumzia la kwao, mimi nadhani achana na mambo yao. Wao sio mtugea maagizo, sisi tarehe 16 tuwaletee kichwa. Basi sisi tuachie hiyo kazi basi. Na mambo mengine mbona kutuongezea mizigo tena ya nini? Wao ngoja tarehe 16 sisi tunaleta hiyo mindosi kweli.
Wakae kwa kutulia.
Sina ambia, sina shukuru. Chini ya semaji letu Ahmed Ally katuambia mwenye kula almundi, mwenye kunywa alkasusu, mwenye kula mifungu ya miogo, mwenye kula mikaranga, lakini tarehe 16 hakikisha unakileta kichwa. Sisi tuko vizuri.
Nyie mko vizuri.
Kwa hiyo hao wengine wanaoyaandaa wao, wanaoyasema wao, si hatuwapi nafasi. Yeah.
Tuje sasa ndani ya uwanja.
Yes.
Dakika 90 dhidi ya Gor Mahia, mnyama anatakata bao 2. Umeuonaje mchezo wako siku hii ya leo? Kiu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kuona wachezaji wao wapya. Umewaonaje?
Kwanza niseme wachezaji wote ambao wamesajiliwa maingizo mapya katika timu ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wana vitu. Lakini ukija katika swala zima la dakika 90, ni dakika 90 ambazo mwalimu amezifanya dakika 90 moja za akili sana, kwa sababu ukiachilia mbali mchezo wetu wa tamasha wa leo, tuna mchezo wa ufunguzi wa ligi wa tarehe 16.
Ndio.
Ni mchezo ambao unakwenda kutoa taswira kuelekea katika ligi na mashindano mengine. Pia tuna mchezo wetu wa klabu bingwa ambao upo wiki ijayo.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu alitumia, kama uliona kuna baadhi ya maplayer akawaficha, akawapa nafasi ndogo, lakini pia amewagea nafasi wachezaji wote ambao waliopo, kila mmoja acheze. Kwa hiyo ndani yake pia hata ukiangalia kikosi chake alichokipanga kawachanganyia mafaili, yani ile ni siri kaiweka. Hata wale ambao walikuwa wametoa macho wamesha kuona mazombi tu. Wafikiri wameona nini? Ukiwaambia wataje kikosi pale watajua.
Hawajaona kitu.
Kikosi anakijua mwenyewe Fadlu, lakini akija tarehe 16 wataenjoy. Lakini mwalimu kawachanganyia, mara unaona leo beki cha Sambi, mara si unaambiwa. Ungeshangaa hata pale golini, ungeshangaa tu anawekwa Mpanzu ili kuwachanganyia watu mafaili, lakini tarehe 16 kosi la ushindani wenyewe watalikuta. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni mchezo ambao umechezwa kutambulisha wachezaji, pia tumepata ushindi, lakini kwa sisi ambao wenye macho ya kuangalia wachezaji, tuna maplayer mwanangu huyo Neo Maema, alafu kuna muuni mmoja anaitwa Naby Camara.
Ndio.
Yule jamaa sio anacheza namba ngapi rafiki yangu?
Amekuvutia sana siku hii ya leo.
Ana kitu. Yaani mimi naamini ule ujio wa Naby Camara ule, kama tange kutana na Shabalala kwenye timu kabla ya Simba Day, Shabalala sisi tungemtoa kwa mkopo.
Bigi.
Angekufa kiwango sasa angecheza vipi? Sasa ile Camara nafikiri la kukaa benchi ile. Ndio alishasema bwana mimi nataka hiyo namba 3.
Hao ndo kocha ile Camara likae benchi lile. Alafu tuna mtu kama Shabalala akashatumikia zaidi ya miaka 10 na ngapi. Tungemtoa tu kwa mkopo, kafanya ramana kaona mbali yeye na management yake, mimi niwape pongezi.
Ndio.
Tuna jitu linaitwa Naby Camara, jitu la miraba 6 hilo.
Kwa hiyo katika kikosi hichi cha mnyama Shabalala asingekuwa na nafasi.
Nakwambiaje, kama wangewaiana katika timu na Naby Camara na ule mtoto ule Antonio Mligo. Mimi yani lazima tu Simba tungemtoa kwa mkopo. Kwa hiyo kama ameamua kwenda kula pensheni yake, Mungu yuko naye.
Katika safu ya ushambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba siku hii ya leo unaizungumziaje? Tumemwona Steven Desse Mukwala ameweza kuscore, lakini katika kipindi cha kwanza Jonathan Sowah ilikuwa inaonekana kama huduma kwake haifiki.
Mimi niseme kama nilichokwambia kwamba kama umeona kikosi ambacho kimeanza, unamkuta tu mbele kuna Soa, labda kuna Jan Chaza wa, lakini mwalimu amechanganya changanya yani. Lakini ukitaka kuja kumuona sasa Soa anawinga nani, anawinga nani, ana namba 10 nani, ana namba 8 nani, ana namba 6 nani, ana namba 5 nani, ana namba 4 nani, na fullback zake ni zipi, ndio utamjua nani Jonathan Sowah. Lakini nikwambie kitu kimoja kwamba huyo mwalimu mwenyewe kwanza ukizungumzia katika namba 9 ana Jonathan Sowah, ana Steven Desse Mukwala, ana Selemani Mwalimu Gomez. Kwa hiyo wewe ukiangalia hao watu, yani mwalimu mwenyewe atapitia wakati mgumu, nani aanze, nani akae benchi. Ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka, ni Simba ambayo ina wachezaji, kila mchezaji unayemuona nyuma yake mbadala wake mwenyewe anakuchanganya nani aanze. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba hamna mchezaji yoyote ambaye leo wa Simba utamtoa kasoro, na hamna kasoro yoyote. Wale wote wamecheza kimtego na kuficha password, na password utaikuta tarehe 16, jambo litakuwa liko hadharani.
Tuzungumzie safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ameondoka Shefondo Malone, ameingia hapa Rushine De Reuck kutokea Mamelodi Sundowns. Siku hii ya leo namna ambavyo alivyocheza kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 16, unaona amefiti kweli kweli?
Kwanza pale kuna Chamou Karaboue, pia tuna Rushine De Reuck, pia tuna Abdurazak Hamza, lakini pia hata yule Naby Camara aliyekuja anakichafua pale kati. Yote kwa yote niseme kwamba hatuna pengo. Hatuna pengo wala mwanya, yani kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tu kuzungumza safu ya ulinzi tuko sawa, safu ya viungo tuko moto, washambuliaji ndo hatari, hizo winga hazikamatiki. Wewe umeona yule Joshua Mutale alivyorudi, umeona kama katoka si katoka wapi rafiki yangu, kama katoka Ulaya. Hii alivyoingia. Mimi mwenyewe nakwambia ananichanganya huyo Mpanzu na Mutale afu na Kibu Denis, sijui nianze na nani. Oh, yeye mwalimu bwana, mimi simlaumu, atakayeanza naye yote sisi tuko pamoja naye.
Budo amekuwa wa moto.
Budo wa moto, Budo wa shikiki, kwanza leo kaja na mablichi yale. Hatari, ukija macho juu unaweza kumjua huyu jamaa katoka wapi huyu? Mfaransa nini? Lakini kumbe huyo ndio Joshua Mutale Budo. Kwa hiyo mimi niseme bwanangu, yani mimi na Simba ya burudani hapa nyona niona nilikuwa nafanya mazoezi, lakini inabidi sasa niongeze ili kumaintain mwili kwa hii raha ya Simba isije weight zikafanyaje zikaongezeka na madayati pia yaongezeke. Au unasemaje mwanangu Mudu Benga? Mudu Bai. Oh, wadogo wake nasemaje la kafu hilo. Hatari mwenyewe akifungulia booster hapo wote mnakimbia, anaongea huyo. Ah, familia yao jua wamebarikiwa kuongea. Oh, huyo Mudu Bai. Ah, huyo mtu na nusu.
Mudu Dubai. Uko poa?
Niko poa vipi?
Safi kabisa.
Sauti imenikata hiyo.
Ndio vibe la mnyama.
Ya vibe la mnyama.
Lakini waambie kwamba hizo engo zimetoka wapi?
Yes, Smart Baba Shop.
J Smart Baba Shop.
Baba Shop.
Hatari, lakini umependeza kwa jambo mwenye wa Masaki. Mwambie tandika Davis Corner.
Ya, tandika ni skora.
Mudu Bai ameoga.
Ndio. Unalizungumziaje tamasha kwa ujumla kwa siku hii ya leo, namna ambavyo maandalizi na tamasha lilivyofanyika?
Tamasha limefanyika vizuri. Nadhani kila mtu ameona. Najua ile sio uchawi kwamba kuna sehemu labda unafanyika wengine hatuoni. Wamejitahidi na limefanyika kwa ubora wa hali ya juu. Yeah.
Tumeweza kuwasikia viongozi wa Simba wakisema msimu huu ni msimu wa moto moto moto. Unafikiri namna ambavyo sajili za Simba zilizofanya msimu huu ubingwa utakuja Msimbazi?
Tuseme inshallah. Najua kila kitu ni kumtanguliza Mungu, sawa. Tunaweza tukatanguliza maneno afu baadaye maneno akatuumbua, si unaelewa?
Ndio.
Lakini kwa kikosi ambacho kilivyo na wewe wachezaji wote walivyo perform kwa leo, kama alivyokuambia Bigi, ukimwangalia Mukwala umuelewi, unaweza kumwangalia Mukwala kama Ronaldo, yani unaona unachanganyikiwa, si unaelewa? Lakini kikosi kipo vizuri, tuna imani kubwa sana, sawa, na mwalimu na wachezaji ambao wapo sasa hivi.
Ndio.
Kama ulivyosema hatuna pengo, sawa. Sisi tunachotaka sisi sasa hivi ni furaha na amani na yani mashabiki wa feel kile kitu bwana. Sasa hivi tuna Simba. Kama ulivyosema, inawezekana washangaa wanaweza kunenepa tu.
Ndio.
Yeah.
Tarehe 16 kibarua cha kwanza cha mnyama dhidi ya Young Africans ambaye anaonekana kwa hivi sasa anafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona ngao ya jamii kibaki kwa mnyama?
Inabaki kwamba mpira sio mchezo wa uchawi. Nadhani leo umeona maajabu.
Watu walipo perform zile cutting zinazopigwa kati, si unaelewa? Mabeki zetu pale wakina nani yule mzungu Lucien Dorok, nadhani unaona zile anavolala yuko vizuri sana.
Ayo Rushine
Mimi na imani, yani na imani kubwa sana kubakisha sisi ngao.
Mwambie tarehe 16 sisi Tunakuja kumaliza.
mapema sana. Wao
Tunawaambia kabisa kama walikuwa wana furaha zao wacheke wamalize katika tamasha lao. Tarehe 16 ni kama vile hapa kuna maafa, kuna msiba unakuja kutokea. Yaani msiba ambao ni msitu, tuambie kitu kimoja. Kwanza sisi wa story tu wao kwanza waogopi, yaani sisi tunafungwa fungwa kila mwaka, lakini kwa tumepambania jezi zote zimeisha.
Ndio.
Sisi tunafungwa fungwa kila mwaka, tumejaza uwanja kabla ya siku mbili ya tamasha. Waambie siku tukija kuwafunga watachukia mchezo wa mpira.
Kwa kanda Yanga Afrika.
Watakuja kuchukia mchezo wa mpira, hata waamini macho yao. Yaani tukiwafunga tunaweka na alama.
Kwa kanda Yanga.
Na kiu kubwa ya kuwafunga Yanga kiasi hicho.
Sana.
Nakwambia mimi sasa hivi kwanza mimi sili ugali, sinywi chai, mimi ukinikuta asubuhi karanga, ukinikuta mchana korosho. Hadi kuelekea tarehe 16 niko fiti kalikiti, yani hatari. Mimi nikwambia mimi namaliza kama chizi kwamba tarehe 16 sasa. Mimi naondoka. Nimemaliza.
Shukrani sana Bigi.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.